Message yako kwa haraka haraka nasema nisome kama Isaya Jailas, nimemaliza form 4 ila mpaka sasa hivi nipo nyumbani sina kazi.
Nakupenda kupita kiasi, tena kushinda yangu nafsi.
Kama kuna uwezekano wa kazi, utuambie. Swala la kazi vipi? TFF imwazibu Manara Juma Mikwamba Mahuta.
Ujaribu kunambia basi, hiyo yako ya namna gani?
Imwazibu vipi sasa? Anakuja tena kuwapokelea zawadi mwenyewe mtu gani? Mzee mmoja apewa mchezaji mmoja, tumlipe mshahara, mabadiliko lazima. Mzee atulize kama Vidula Nazi wa Nalingudi Masasi Gagana na kupata sana maeneo haya 97.4, alafu niko kwenye mchakato. Anaitwa Jamwe Hii, right?
Asante sana.
Jisikie huko mtaani kabisa. Eh bana, ni ngoma yako kwanza, mbona nataka kuitambulisha hii?
Yes, ni ngoma yangu ya kwanza.
Ngoma yako kwanza. Hebu vuta mic ile pale, hebu sogezee mic ile pale kasikike vizuri. Izungushe tu hapo. Yep. Ehe.
Yap, ni ngoma yangu ya kwanza.
Hiyo ndo ngoma yako kwanza. Game ulianza lini brother?
Nilianza game 2012 kama rasmi, japo niliaso
Ulianza kwa kipindi gani?
Ya kipindi hicho nilikuwa shule na unajua tena nilikuwa nimeanza kipindi hicho nilikuwa mtoto sana, lakini rasmi nilibaki kwenye game 2012 baada ya kumaliza kidato cha nne.
Kidato cha nne ulimaliza lini?
Hiyo hiyo 2012 nikaona it's better basi nirudie ya kuhaso, japo nilianza
Ulikuwa kwa Mtwara? Nachi gole uchi dachi. Eh bwana, salama ngale yupo salama, piga lake kibombo kile cha kweli.
Tuni pwawa,
Hebu twende chini kwao, hebu twende kidogo salama.
tuni pwawa, tuni pwawa,
Ongea naye kidogo. Mbona unaniangusha?
Sikashakwambia ni bwawa.
Eh?
Eh.
Tunikao ndo nini?
tuni pwawa bro.
Tunipwao ndo nini?
Yeah, yani tupo.
Tupo.
Yes.
Inaonekana sasa hivi Mtwara mna make headline sana. Harmonize ndo Mtwara.
Yeah, tumeamua tufanye hivyo kwa sababu nia yetu ni
Harmonize hapa
Sedianto.
kufanya, yani kuhamisha muziki kutoka Kigoma uje Mtwara.
Mtwara.
Yes.
Ah, kwa hiyo nakwambia muziki ulikuwa Kigoma.
Sasa hivi tunauhamishia Mtwara. Yes,
Eh bwana. Na watu wa Kigoma waangalie tu eh.
Yes, waangalie.
Una uwezo.
Naweza
Picha linaanza.
ile pale ni Jamila.
Jamila, eh? Unakumbuka baadhi ya mistari?
Ya, nakumbuka lakini ya.
Kwa sababu role model au umetoka?
Ya, ipo.
Hebu kidogo.
Ni muda mrefu Jamila, tuonane. Karibu kwetu nyumbani, karibu nikupe kiti, unieleze nini mama.
Ah. Jamila alipoanza anza.
Anza kulia,
Anti anaitikia.
Ah.
oh, akashindwa kuongea.
Ah.
Wewe ndio mwisho kabisa.
Ah, ni balaa.
Ukiwaza kabisa.
Anaharibu wimbo wa watu.
Lakini mbona kama jamaa na sauti nene hivi hapo ulegeza hivi ukoaje? Au ndio yes swag.
Hapana.
Ngoma umerekodi wapi brother? Jamwe.
Tumefanya Wasafi Record, Lizer Classic, Magic Finger.
Na producer Liza Class. Hivi sasa hivi pale ni utaratibu mtu yote anaweza kurekodi tu eh? Hakuna tatizo eh?
Yeah, anaweza kurekodi kwa sababu ni studio tu kawaida.
Gharama pale shilingi ngapi umetoa ngoma hiyo?
Du, bwana, gharama kubwa sana.
tena kushinda yangu nafsi.
Of course, siwezi kuiongelea lakini gharama.
Kama milioni inafika hivi.
Inaweza ikapita pia.
Inaweza ikapita. Basi brother, karibu sana kwenye ulimwengu wa sanaa. Na hii ngoma yako ya kwanza leo tunaitambulisha, alafu tuone itakuwaje. Ama vipi?
Yes.
Eh bwana, inaitwa Nafsi Yangu.
Yes, nafsi yangu.
Nafsi ya Jamwe Hii.
Nafsi yangu mimi jambo hii.
Na jamani wasanii?
Hawa washikaji zake wamekuja kumpa company.
Eh? Ah.
Ehe.
Haina noma, tuzungumzia mwisho.
Mmeitwa mkae huko mpige
Inaitwa Nafsi Yangu kutoka kwa Jamwe Hii.
Au kama mtu anataka kuijua zaidi anaweza akagugo.
Sasa kwa nini tugugo? Hapa Lulu Diva tulimuuliza ulishawahi kujugugo? Akasema niliwahi nikajiandika Lulu Diva ikatoka mambo mengi. Sasa Jamwe ikitoka mambo mengi inakuwaje? Wewe unaona tafsiri vipi Jamwe?
Ni jina tu kama jina lingine. Yaani kama unavyosema vile ya Salwatan, unavyosema Salwatan.
Alwatan. Lakini si ana asili ya Jamwe la kinyumbani nyumbani ile.
Hapana, jina tu la kawaida ni swaga tu.
Swag hiyo ni AKA.
Yeah. Yaani hapana, Jamwe Hii jina kama AKA.
Alafu
Yaani AKA pia, lakini jina halisi Zulfika. Kwa hiyo AKA ya ambayo natumia kwenye muziki ni Jamwe Hii.
jina halisi nini?
Zulfika.
Zulfika.
Yes.
Ama Zulu mkata umeme. Nasikia amekata umeme. Umeme umemkata yeye Zulu eh? Jamwe Hii.
Yes, Jamwe Hii.
Eh bwana, karibu sana brother.
Asante, nashukuru.
Unaahidi nini mashabiki wako kwa ngoma yako kwanza hii?
Hawasubiri vitu vizuri sana kwa sababu ndo kwanza naanza, alafu najihisi kama ni sijui niseme ni chui, yes, ni chui mwenye njaa yani.
Unamzuka
Kwa hiyo nakuja kuiteka ni bongo.
Soko.
Ya, soko la Bongo ya of course.
Hadi Harmonize mwenyewe inabidi akae.
Ina depend kwa sababu tunafanya muziki, biashara pia tunafanya vitu vingi, kwa hiyo Watanzania pia wanaangalia nini nafanya kule, kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Eh bwana Mtwara uchi dachi.
Yeah.
Kama kawa, Jamwe hii anawakilisha namna hiyo. Ngoma itaendelea kusikika hapa hapa. Karibu sana brother.
Asante sana.
Haya, poa.
Usipowahurumia taacha yatima. Sio tu Tanzania, inafanyika dunia, Kenya na Uganda mpaka Nigeria, na ukipata furaha yeye nanikumbatia, shida kidogo kitimtimu mbio nanikimbia, kama ni amri yako itapatia,